Karibu tena mtazamaji wa Dodoma TV, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Hii ni channel ambayo nakuwa nakuletea mambo mbalimbali, matukio mbalimbali na vitu ambavyo kwa namna moja au nyingine ulikuwa ufahamu. Na tupo hapa kuhakikisha kwamba tunakuhabarisha na tunakujenga zaidi. Sasa kwa siku ya leo ningependa ufahamu kitu kimoja, baadhi ya watu au watu wengi wamekuwa hawakifahamu. Sasa love bite inaweza kusababisha kiharusi. Huu ni utafiti, ni kutokana na tafiti mbalimbali za afya zinabainisha kuwa upo uwezekano wa mtu kupata kiharusi kutokana na jeraha linalosababishwa na love bite. Tafiti hizo zinaeleza kuwa love bite ikiwekwa kwenye mshipa wa carotid shingoni huweza kusababisha chembechembe za damu kuzuia kufika kwenye ubongo. Haya bwana, mathalan utafiti mmoja umemweleza mwanamke mwenye umri wa miaka 35 aliyetokwa na damu kwenye mishipa ya carotid baada ya kupata love bite upande wa shingo, alikumbwa na kiharusi upande wa kulia wa mwili wake. Kadhalika mwaka 2010 nchini New Zealand, mwanamke wa miaka 44 aligundulika kuwa na chembechembe za damu kwenye shingo baada ya kupata love bite na alikumbwa na kupooza mkono wa kushoto. Bwana, hizo ndizo taarifa za tafiti mbalimbali za afya. Nikwambie, labda ulikuwa hujui, ulikuwa ufahamu na girlfriend wako na boyfriend wako. Sasa mimi nafanya tu kuhakikisha kwamba ninakujuza yale mambo mbalimbali ambayo ulikuwa hujui. Swali ni kwako wewe mtazamaji wa Dodoma TV. Je, ulikuwa unafahamu kwamba love bite inaweza kusababisha kiharusi? Kupitia kwenye section ya comment unaweza ukatuandikia hapo ujumbe wako mfupi. Kwa heri.